Sikiliza makini, istami' jayidan fi hadhihi alqissa, kisha baadaye ihkum ala nafsika hal ana wa anta minhum. Bwana profesa mmoja alikuwa ana lecture. Lecture yenyewe ni kwa watu tofauti tofauti. Lecture yenyewe ni kwa watu tofauti, wamealikwa kuja kusikiliza lecture, na lecture yenyewe ikatangazwa kwamba ni mada muhimu sana. Wakaja watu kutoka nchi tofauti tofauti, wote walikuwa ni Waislamu. Profesa alipokuja akafika katika manasa stage ile, akafungua mkoba wake, akatoa karatasi, akasalimia watu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wakajibu, wana hamu kumsikiliza profesa huyu, wamuona tu siku zote kwenye mitandao. Baada ya muda profesa akasoma ile karatasi, alhamdulillah rabbil alamin, haraka haraka, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha kadha kadha, rawahu al-Bukhari. Kwa haraka haraka. Baada ya kumaliza tu hapo, profesa akaangalia sana namna hii, akawaambia watu, samahani, kuna watu nimeagana nao ni muhimu kushinda nyinyi, kwa hiyo mtanisamehe, itabidi niondoke sasa hivi. Sisi tumetoka safari sehemu tofauti tofauti kuja kukusikiliza wewe, wewe umetualika, utakuwa na lecturer takriban muda fulani mpaka muda fulani. Leo watuambia kuna watu muhimu zaidi ya yetu sisi. Mbona anatufanya wajinga hivi huyu profesa huyu? Profesa akafunga mkoba wake, akatia karatasi ile, akafunga mkoba. Ile lecture ilikuwa tuseme ni kama gorofa ya kwanza. Akateremka, ashuka chini, akazunguka kuangalia juu, watu wote kule juu wamwangalia, ni kweli huyu enda zake? Akawaona vile walivyokuwa na hasira, manake utakuta wewe zile sura zilivyokasirika. Profesa ikabidi akarudi tena, watu akaona amesahau nini. Akaja akapanda tena mpaka pale stage, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wakajibu, lakini kwa sauti. Unajua tena mtu akiwa na hasira na wewe, hata salamu pia hakujibu vile itakiwavyo. Na mtu akiwa hakupenda ukimsalamu wa rahmatullahi wabarakatuh, wewe utajua tu. Simahum fi wujuhihim, Mwenyezi Mungu ashasema uso hunu Mungu ameuweka kusudi usome mengi, kiwa wewe huelewi. Waambiwa mtu asoweza usoweza kumsoma fesi yake, huwezi kuelewa maneno yake. Profesa akawauliza, nimewaudhi? Nimewakosea? Watu kinyaa wameinamisha. Akasema najua mtakuwa mmeona mimi nimefanya jambo baya sana, jambo ambalo halina maana. Yaani mimi nimewaalika, nimekuja kwenu kisha niwaambie nina watu muhimu zaidi kushinda nyinyi, naenda kwa wao. Limewaudhi sana hili jambo, niambieni ukweli. Wakazungumza kwa lugha moja sana tena, yaani umetuonesha dharau hali ya mwisho. Profesa akasema, hebu kila mmoja akae na nafsi yake. Mara ngapi sisi tumfanya Mwenyezi Mungu namna hii? Twaja kwenye swala yake na haraka watanswali mara moja, kuna mambo muhimu zaidi yako wewe Allah, kuna mkutano muhimu, kuna kipindi muhimu, kuna mpira muhimu, kuna mkutano sijui, kuna kikao, kuna biashara muhimu. Mara ngapi sisi twaingia mahala ambako twatakiwa tuwe na Mwenyezi Mungu kwa utulivu, kwa makini, lakini twaingia na nyoyo, basi nafanya haraka haraka, lakini kuna jambo jingine muhimu zaidi kuliko hili la kuzungumza na Mola. Kila mmoja ajiulize, tuko wengi lakini tulikuwa hatuyajui haya. Ni mara ngapi unapokuwa kwenye shughuli ya Mwenyezi Mungu waangalia sana, chelewa, kuna jambo, kuna fulani anisubiri, kuna sijui nini, kuna kula, kuna kulala, kuna simu nataka kuzungumza nayo, kuna mitingi, kuna Lakini Mwenyezi Mungu hajasema basi sasa sitaki tena, fadhali shughulikani na hiyo. Lakini wewe angalia, wewe mtu ulioagana naye kisha akwambie bwana pole, kweli tumeagana, lakini kuna jambo jingine very important, hata mimi nende. Utamwona ule mtu huyu vipi huyu, mbona mpumbavu huyu, mbona mshenzi huyu, mbona hana maana. Lakini mara ngapi sisi tumfanyia Mwenyezi Mungu namna mambo kama haya? Waingia kwenye swala na huku imamu tu akichelewa, sema vipi leo huyu imamu bwana tuchelewesha bwana, hajui tu kuna na harusi, hajui kuna na limatul harusi, hajui kuna na mpunga, hajui kuna subhanallah. Wale jamaa akamwambia profesa, kama kuna darasa umri wetu tumelisikia muhimu, hili ndio darasa lilikuwa tosha, darasa hili ulotupa. Kumbe sisi siku zote twamukhini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, hatujampa ile priority itakiwao. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imekuja katika hadithi na Aisha asema alipoulizwa vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiishi na nyinyi, asema kana yujalisuna ka ahadin minna, alikuwa akikaa kama mmoja wetu, tukikaa naye vizuri, tukitia story, tukicheka na yeye. Fa idha uqimati salah, kukiadhiniwa, kama kaannahu la yaarifuna, husimama kama hatujui, maanake hataki tena story nyingine, hakuna kitu muhimu kama hicho. Na wakana idha hazabahu amrun, akiwa na jambo humwambia Bilali, arihna biha ya Bilal, arihna biha. Lakini kuna wengine arihna anha, haya imamu tuswalishe mara moja twende zetu. Arihna biha, tupumbaze nayo. Kitu nachopumbana nacho hutaki kimalizike. Imenijia khatir mawazo, nkasema hebu tuweni wa kweli, siku moja imamu akuamulie asome suratu Yasini swala ya Isha yote, akimaliza asome idha wakati yote. Hebu kuwa mkweli wewe na nafsi yako, utamchukulia vipi yule imamu? Utamwambia asante bwana, leo alhamdulillah umeniweka sana na Mola wangu, nime spend time nyingi na Mola wangu. Basi ikanijia kubwa zaidi kwa sisi watu wa maulidi, kuwe kuna maulidi baada ya Ishai, wewe uje usome suratul Kahfi yote. Wewe bwana, sisi tunasubiri maulidi, yani swala mayaya maulidi swala, walalamika, kisha wewe dayo mpenda mtumi. Sema siku moja hapa tuifanye hapa Shibu, angalie tutawajua kweli wampenda Mungu waida hiyo, wampenda mtume na wampenda Mungu nani?